Allahu Akbar, Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo katika darasa zetu za mwezi wa Ramadhan tutaelezea masala mazima yanayohusiana na faraidhu as-siyam, wajibu au nguzo za saumu. Nguzo za saumu ni tatu. Nguzo za saumu ni tatu. Nguzo ya kwanza ni an-niyatu bil qalbi, ni kuwa na nia katika moyo, kwa maana saumu yoyote ile unayotaka kuifunga, sawa sawa iwe ni saumu ya nadhiri, iwe ni saumu ya sunna, na vile vile iwe ni saumu yoyote ile, saumu ya Ramadhan, basi unatakiwa ulete nia, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innamal a'malu binniyat, kwani si vingine matendo huzingatiwa kwa nia zake. Innamal a'malu binniyat, matendo huzingatiwa kwa nia zake. Kwa na hii saumu itazingatiwa kwa nia ambayo umeiweka. Bilkhusus kuhusiana na mwezi wa Ramadhan, je, inafaa kuleta nia moja kwa mwezi mzima? Aljawabu naam. Unaleta nia moja ambayo hiyo nia inakuwa ni muendelezo wa masiku yote ambayo yamekuja, kwa maana kila siku ile nia, kwa maana huikati, inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaleta nia kila siku, unaweza ukaileta hiyo usiku wa kuamkia katika mwezi wa Ramadhan, mwanzo ule wa siku wa mwezi wa Ramadhani, ukaleta nia ya masiku yoyote kwamba ndani ya hizi siku 29 au siku 30 biidhnillahi alkarim, mimi nitaufunga mwezi wa Ramadhani. Kinachofanya ni kuiendeleza ile nia, istishabu niyya wa adamu qati'iha, unaiendeleza nia bila kuikata, kwa maana inakuwa hiyo nia ni mujzia, ni yenye kuendelea katika mwezi mzima. Lakini si hivyo tu, katika masharti ya yani katika nguzo za saum ni al-imsak. Al-imsak ni mtu kujizuia kula, kula kwa maksudi, kunywa, kufanya jimaa, yani kufanya jimaa, yani kwa maana kumwendea mke wako, na vile vile kujitapisha. Vyote hivyo vitu ujiepushe navyo. Lau kama mtu akila, falau akala au shariba au jamaa nasiyan, mtu akala kwa mfano au akafanya jimaa hali ya kuwa amesahau, hatofuturu, lam yaftir. Na lau kama yale matapishi yatamsonga akatapika si kwa hiari yake, yakamzidia matapishi, akawa ametapika, kile kichefuchefu kimekuja, akawa amejikuta ametapika, vile vile saumu yake haitobatilika. Saumu yake haitobatilika kwa sababu ya hayo matapishi ambayo yamemsonga na yamemzidia, akawa na kichefuchefu wakati anasaumu. Lakini lau kama atajitapisha, hapo saumu yake itabatilika. Kwa hiyo lazima ajizuie kutokana na kula, kutokana na kunywa, kutokana na kufanya jimaa, kutokana na kujitapisha mwenyewe akaweka kidole au kadha na kadha, wama ila dhalika, mambo ajiepushe na maneno mabaya, wama ila dhalika, vitu vyote hivyo ajiepushe navyo. Nguzo ya tatu ya funga ni vile vile kujua maarifa tarafain nahari yaqinan au dhannan, ajue kule yani kuingia mchana na usiku, ajue kwamba sasa hivi ni mchana, inabidi nijizuie nisile, na ajue kwamba huu usiku sasa umeingia.
Yani kwa maana ajue mwanzo wa mchana na ajue mwisho wa nini wa mchana, kwamba mwanzo wa mchana unaingia na dakika ngapi. Sasa hapa alfajiri imeingia, ile alfajru sadiq, ile alfajiri ya kweli, ajue sasa hapa imeingia, naona, na ajue sasa kwamba jua sasa limezama kwa yakini au kwa dhann. Kwa mfano kama mtu ambaye amefungiwa jela au yuko pahali ambapo hawezi kujua kwamba sasa hivi usiku umeingia, mchana umeingia, umetoka, au wama ila dhalika, huyo atakuwa ni mwenye kukadiria, atakadiria na kwa hapo atakuwa sasa yale makadirio yake itapita katika ijtihadi yake. Na hii pia vile katika makadirio inaingia katika wale ambao yani mathalan wanakuwa wanaishi katika zile nchi ambazo jua halizami. Tunaambiwa kwamba kuna nchi jua, yani kuna nyakati jua halizami, yani kwa maana tunaambiwa kwamba kuna nchi miezi 6 ni usiku, yani miezi 6 kunakuwa na giza kama sijakosea, na miezi 6 kunakuwa na jua. Kwa hiyo mtu akiwa anaishi katika nchi kama hiyo anakuwa anakadiria kwamba huu ni wakati ambao sasa kwa makadirio huu ni wakati wa mchana, na kwa makadirio huu ni wakati wa usiku. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hizi ni nguzo za kufunga. Yani jambo la kwanza ni nia, na jambo la pili ni kujizuia na kula na kunywa na ma ila dhalika, na jambo la tatu ni kufahamu namna ya usiku unapoingia na kutoka. Na kama atakuwa anaishi katika nchi ambayo jua halizami katika zile nyakati zake, kwamba jua halizami kama tulivyoambiwa, basi atafunga kwa kukadiria. Na baadhi ya maulama wanasema kwamba atafunga kwa kutazama nchi ya karibu ambayo jua linazama, na wengine wanasema kwamba anaweza kukadiria kwamba sasa hapa lau kama jua lingekuwa linazama kwa muda huu, jua lingekuwa limezama. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.